Karibu kwenye kurasa za magazeti siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 4 mwaka 2022. Karibu ni kukaribisha kwenye kurasa za magazeti kwenye vichwa vya habari ukurasa wa mbele. Gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele, kichwa cha habari kimesema kampuni ya simu Tigo Zantel zauzwa rasmi, Samia azidi kuibana MSD, serikali ya mwaga ajira 32,000 elimu na afya, wafanya biashara kikangoni upandishaji bei bidhaa. Hili ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Tanzanite, Majaliwa awaonya wafanya biashara kutopandisha bidhaa. Hilo ni gazeti la Tanzanite. Gazeti la Majira ukurasa wa mbele, wenye viti mabaraza ya ardhi kitanzini 500 wapatiwa huduma ya upandikizaji watoto, wabunge wanyang'anywa simu kisa Raila Odinga, tembo waua na kujeruhi Tunduru, Dr. Mwinyi tutaenzi falsafa za hayati Karume, watoto wa kilimo wanaofariki kubebwa na pikipiki na baiskeli. Hilo ni gazeti la Majira ukurasa wa mbele. Gazeti la Jiji, biliani la Simba la mchanganya Majaliwa, Tanzania ya kwanza kwa utalii Afrika 2022, Majaliwa awavalia njuga wanaopandisha bei kiholela. AAFP ya kanwa mkakati kuinua kilimo, LATRA wadau wa usafirishaji kujadili nauli mpya, kamati ya undwa kumaliza migogoro ya ardhi huko Ngorongoro, serikali yahamasisha kasi zaidi ya chanjo uviko 19. Hili ni gazeti la Jiji ukurasa wa mbele. Gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele, kumbukumbu ya miaka 50 kifo cha mzee Karume, Dr. Mwinyi kuongoza maombolezo. Kumbukumbu miaka 50 Dr. Mwinyi kuongoza maombolezo. Wakandarasi malizeni miradi kwa wakati, Hemedi fahamu mauaji ya mzee Karume yaliyotokea. Bei za vyakula futari zaendelea kupaa, dawa za kulevya bado tatizo Shajak. Samia kuzindua nembo ya sensa. Hilo ni gazeti la Zanzibar Leo kurasa wake wa mbele. Gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele, pangua pangua baadhi ya makamanda nchini, watatu walipopandikizwa mbegu wajifungua watoto watano. Rais Samia atoa maagizo sheria mitandaoni. Hilo ni gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele. Mambo manne ya kumbukumbu ya miaka 50 ya Karume. Rais Samia kufanya uzinduzi wa nembo ya tarehe ya sensa. Waziri Mkuu awashukia wanaopandisha bei bidhaa. Serikali kuajili watumishi 32,000. Hilo ni gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele. Gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele, Samia atoa maagizo sheria kulinda taarifa. Rosta miliki mpya Tigo Zantel, Karume na ndoto zinazoishi Zanzibar. Pangua pangua ya IGP Sirro moto. Kizungumkuti bei ya mafuta. Majaliwa aje na mambo manane bajeti mpya. Njia 10 za kudhibiti matumizi ya mafuta. Hilo ni gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele. Gazeti la Mwanasports ukurasa wa mbele, huyu Mayele da Agley Sebo wakiona cha moto, mashabiki bado Simba. Simba yapewa mtego wa Orlando. Ishu ya chama robo fainali. Kigogo Coastal Union ang'oa nanga. Fahamu majeraha ya Fei Toto. Mbeya City kuna nini? Hilo ni gazeti la Mwanasports ukurasa wa mbele. Gazeti la Tanganyika ukurasa wa mbele, mafuta Majanga. Makamba azungumzia upandishaji bei, wananchi watoa maoni tofauti. Simba yasuka mkakati mzito yaipania Orlando Pirates ikitamba kutinga nusu fainali. The One akemea rushwa kwenye mabaraza ya ardhi yametimia. Rungu la CCM kuwapangua makatibu laanza mabadiliko ya kuelekea 2025. Mgogoro umiliki wa viwanja Mvomero wavuruga uwekezaji. Kivuli kinachoishi kwa miaka 50 Zanzibar. Malalamiko ya walimu ya waibua CWT. Hilo ni gazeti la Tanganyika, na hapa tumemaliza kusoma vichwa vya habari vya magazeti siku hii ya leo, siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 4 mwaka 2022. Niseme asante, tembelea kwenye peji zetu mbalimbali huko Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia InkMedia TV, na usisahau kubonyeza alama subscribe kwenye YouTube channel yako ili kuweza kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Vile vile tembelea kwenye website yetu ya www.inkmedia.co.tz, utakuwa umetisha zaidi. Mimi ni mpekuzi.com na haya zilikuwa ni nukuu za magazeti siku hii ya leo.